Marehemu Shairoz Mabula Mahande alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2004 katika hospitali ya wazazi Meta iliyopo jijini Mbeya. Oh, sorry. Marehemu Shairoz Mabula Mahande alizaliwa tarehe 25 Nishikie. Nishikie. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2004 katika hospitali ya wazazi Meta iliyopo jijini Mbeya. Siku Shairoz anazaliwa tulikuwa nje ya hospitali, mimi, mama na mdogo wangu, na baba mdogo alikuwa China. Mzaliwa wa kwanza siku zote ni malango. Shairoz alileta furaha na baba mdogo alikuwa yuko very excited na walikuwa wamefanana sana. Mama mdogo naye pia, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tulifurahi sana kuwa na Shairoz. Marehemu Shairoz alibatizwa mwaka 2005 katika kanisa la Mtakatifu Anthony wa Padua jijini Mbeya na akapata komunio na kipaimara katika kanisa hilo mwaka 2014. Shairoz alikuwa very ambitious na hata katika elimu yake kuna muda ambako pia alipenda kutufikia sisi madada kuomba ushauri ni nini ambacho angeweza kupata katika career path. So alipata elimu yake ya awali ya msingi mwaka 2009 na kuhitimu mwaka 2016 katika shule ya Umoja Primary and Nursery English Medium School iliyopo jijini Mbeya na kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2017, ambapo alihitimu kidato cha nne mwaka 2020 katika shule ya sekondari Panda Hill, Mbeya. Marehemu Shairoz Mabula Mahande aliendelea na elimu ya kidato cha tano mwaka 2021 na kuhitimu kidato cha sita mwaka 2023 katika shule ya sekondari Wenda jijini Mbeya. Marehemu Shairoz aliendelea na elimu ya chuo kikuu katika chuo kikuu Mzumbe campus ya Mbeya mwaka 2024 na hadi umauti unamfikia alikuwa mwaka wa pili akisomea sheria. Kama nilivyosema hapo awali, Shairoz alikuwa mzaliwa wa kwanza. Hata mama mdogo alipofariki alijaribu sana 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 kuwa link kati ya familia yao na familia ya mama yake. Hakutusahau na alikuwa hata akiwasii wadogo zake na kujaribu kuwajua ndugu pia wa mama yake. Alikuwa na upendo. Alikuwa na upendo sana. Umauti. Kabla ya hapo tulionana naye actually wiki Saturday ile aliyotekwa, the other week tulionana nao shuleni, ilikuwa visiting day, tumekaa nao tunakula wote. Laiti tungejua that was the last day that we're going to see her, I'm sure maisha yasingekuwa hivi. Tangia tupate hii taarifa, kuna muda unakaa unasema kazi ya Mungu haina makosa. Nilikuwa nasema hii ina makosa, lakini namuomba Mungu atusaidie tusikufuru. Mauti. Marehemu Shairoz Mabula Mahande alifikiwa na mauti tarehe 16 Septemba 2025. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na uchunguzi kuhusu chanzo cha kifo chake. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Serikali ya mkoa wa Mbeya imesikitishwa sana na kitendo hiki cha kinyama, na wewe unafahamu umeendelea kuipa serikali ushirikiano toka mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa wote, tupo wote na tutaendelea kuwa pamoja. Polisi wako kazini, Wanafanya operation usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawa wote waliohusika kufanya hiki kitendo cha kinyama dhidi ya binti yetu wanakamatwa na sheria inachukua mkondo wake. Ndugu zangu waombolezaji, waliofanya kitendo hiki ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunaishi nao. Sisi kama jamii ya Wanambeya, kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kukemea, lakini pia kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watu hawa tunawapata haraka iwezekanavyo na wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Kilichotendeka na kweli sio kizuri. Tuliposikia tu, kwa kweli akili zetu zimepotea. Kitendo katika mkoa wetu wa Mbeya ni kitendo ni cha kwanza, na tunaomba hiki kitendo, watu wameanza mtindo mwingine wa kujitokeza, eti wanataka hela, wanachukua watu, wanaua watu. Katika mkoa huu hatujawahi kusikia kitu kama hicho, na tunaomba kwa nguvu ya Mungu kuanzia leo tusikie wako polisi wamekamata. Ni kama sisi machifu tutapiga magoti, tutamuomba Mungu. Sehemu zote wenzetu wachungaji wote tupige magoti tumuombe Mungu. Serikali ipo, tushirikiane wote na serikali kwa njia zote. Hao watu au sivyo wajitokeze wenyewe, wanaweweseka nguo begani.
Pole nyingi sana kwa jamii nzima ya mkoa wa Mbeya kwa sababu tukio hili la kusikitisha na tukio zito la kuogopesha limetokea mahala hapa, lakini ni taswira ya mkoa wa Mbeya. Nipende kukupa pole sana ndugu yangu, rafiki yangu Dr. Mabula pamoja na familia yote kwa kumpoteza binti huyu ambaye sasa alikuwa anaelekea kwenye umri ambao na wewe kama mzazi ungeweza kujivunia na kumwegemea. Pole sana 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 Dr. Mabula pamoja na familia yote, poleni sana. Kwa kweli tukio hili linapaswa kukemewa na vile vile kuona kwamba tunamshirikisha Mungu sana ili kilicho nyuma ya pazia hata kikapelekea hali hii kikome, na hao waliofanya haya basi Mungu akaweke mkono wake juu yao wakapate kile wanachokistahili, kwa sababu wamezima ndoto za huyu mtoto, wamezima ndoto za baba yake, wamezima ndoto za dada na kaka zake, wamezima ndoto za jamii ambayo ilikuwa inaishi naye.
Kwa hakika sisi kama
Ambao wote ni wadau wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
campus ya Mbeya
Naomba nikaribishe familia ya aliyekuwa mbunge wetu ndugu yetu Joseph Mbilinyi aka Sugu, mwakilishi wake alikuwepo hapa, tulikuwa na shemeji yetu mke wake alikuwepo hapa toka muda.
ya Chuo Kikuu cha Mzumbe tumepata pigo kubwa kwa kuondokewa na mwanafunzi wetu Shairoz Michael ambaye alikuwa akisoma sheria mwaka wa kwanza, alikuwa anaendelea kuingia mwaka wa pili.
Mwakilishi wa ndugu yetu Joseph Mbilinyi ni majirani tu hapa. Mwakilishi
Alikuwa katika level ya stashahada, maana yake kwa Kiingereza wanasema diploma.
yuko pale tunamuona. Karibu,
Ufaulu wake ulikuwa mkubwa sana
karibu sana.
kwa mitihani ile ya mwaka mzima ya ile mwaka wa kwanza, na baada ya hapo alikuwa akifanya field katika mahakama ya mwanzo hapo Mbeya mjini.
Milele amina.
Akiwa shuleni, huyu binti alikuwa ni kati ya wanafunzi wanyenyekevu, wasikivu na watiifu.
Asante sana, tunashukuru kwa ajili ya upendo. Naomba sasa, baada ya hapo, sogea mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti Zitto wa maendeleo, karibu.
Ndio maana kwa upande wa chuo sisi tumeumia sana, kwa sababu kama Chuo Kikuu cha Mzumbe tunafundisha vijana wetu kuwa wabunifu, wanyenyekevu, lakini kuwa wazalendo.
Naam, Dr. Mabula ni mkazi wa kata ya Sisimba, lakini ni mkazi namba 2 wa kata ya Gereza.
Kwa sisi kama chuo tunasema alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni mzalendo, ambaye taifa lilikuwa linamtegemea baadaye.
Karibu mwenyekiti wa kata.
Kwa hiyo kifo chake hicho Ni pigo kwa chuo, lakini ni pigo kwa familia na ni pigo kwa taifa lote la Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo kwa kifupi, kama chuo tuko tunapitia wakati mgumu, hatuna namna tunaweza tukamsahau huyu kijana.